Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zana potovu za wanaume eti haina haja mke kujua mshahara wa mmewe. Hizi ndizo zana ambazo twazipiga vita kutumia rekodi hizi ili kuwakurubisha watu kwa Mola wao, hata ikifika time ya wao kuhudhuria mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wawe tayari wamesalimika. Utakuwa ni wema gani lau wewe mwanamme utaishi na mkeo huku umemficha mshahara wako au kiwango cha mapato yako kila mwezi? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na hawa wake zenu kwa wema. Tunaomba wewe mwanamme mwenye dhana potofu, rudi kwa Mola wako kabla hayakukujia mauti, maana kesho kiyama kuna majuto. Allah ameamrisha tuishi nao kwa wema. Kuishi nao kwa wema ni kupi? Ni hapo kumueleza kila jambo linalokuhusu wewe mwanamme, maana kuna leo na kesho. Hivyo wadhani lao yatakutokeza mauti ghafla, nani atayekuwa ni mtu wa mwanzo kuhojiwa kuhusu lipi limekupata na imeanzaje, kuhusu kipi alichokiacha na kipo wapi na wapi? Hivyo uone ukimficha mmeo, ukimficha mke wako, utakuwa upo jirani na kupoteza haki za watu, mirasi ya wenye haki, ikiwemo hata mirasi ya mkeo mwenyewe. Utajikuta umekufa na hali ya kuwa umo ndani ya dhulma, umewadhulumu watu wengi sana, ile hali yale uliyokuwa ukiyaficha usimweleze mkeo hayaendi kukusaidia huko kaburini zaidi ya kukuingiza kwenye hatia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipo haja kila mmoja wa wanaume arejee fikra zake potofu alizonazo, azitoe kichwani kabisa, wala mtu asije akajipatia moyo kwamba labda kwa kuwa yeye amkemea mkewe asipekue hata diary book yake, akajiona kwamba labda yeye ndio amekuwa ni bwana dume, yeye ndio super one, na wale ambao kwamba wawaeleza wake zao kuhusu kila linalowahusu akawaona labda ni bwege. Bwege itakuwa ni wewe, maana hukuielewa dini bado. Hakuna wema zaidi ya kuwafanyia wema watu walio jirani na wewe, na miongoni mwa walio jirani na wewe kuliko mtu mwingine yeyote hakuna kama mkeo.
Hakuna kama wake zako. Ukiwa na mmoja umueleze kila kitu, ukiwa na wawili, watatu, wanne, waeleze kila kitu. Shura imekosekana ndani ya jamii tunayoishi. Ipo haja mashehe watu wajipange tena upya, watizame njia za kulingania maamuma. Maana lengo la dawa ni hapo kurejeshwa maamuma wanapokwenda kando na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa ni jambo la kusikitisha kwamba shekhe hatopanda mimbari jana, leo, kesho na miaka iliyotangulia, ila arejea mada zile zile. Tena bahati mbaya sasa, mada ambazo kwamba hazina utata kabisa kiutendaji, wanajamii wazitenda, wazifanyia kazi bila tatizo lolote, na zikaachwa mada ambazo kwamba zina umuhimu wake kwa mujibu wa hali ya jamii ilivyo, kukaa mbali na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao watu hawa wake zenu kwa wema. Wema ndio huo tuliokubainishia, wala usije ukadanganyika kwamba kuna wema mwingine zaidi ya huo. Endelea kukaa na sisi, bado tupo katika swala zima la kuwajadili wanaume na zana zao potovu. Eti akijua mke mshahara wa mtu ni kana kwamba imeuzwa ramani ya vita kwa adui. Endelea kukaa na sisi. Swali la sita laja. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.